Nguvu ya utii, nguvu ya nini? Ya utii na faida zake. Rudia tena, rudia tena, rudia tena. Nguvu ya utii na faida zake. Lazima tumtii Bwana. Ne ukigeuka nyuma, mkono wangu wa kushoto kuna neno la kinabii. Ninaomba kila mmoja ageuke nyuma aangalie neno la kinabii. Mmeliona? Umeshaliona eh? Naomba tulisome. 1, 2, 3. Sijakusikia, sijakuelewa. Mambo ya nini? Kutimiziwa. Ashukuriwe Mungu, tumepata neema ya kuwa na maombi miezi mitatu ya kutimiziwa mambo yako kiungu. Unataka Mungu akutimizie nini? Imebaki miezi huu wa 10, wa 11, wa 12. Nimeshafunga hema, litaanuliwa mwezi wa kwanza. Pigia Yesu makofi. Nimeshajenga vibanda, kimoja cha nani? Kingine, kingine sivioni vibanda, naona kimoja cha Elia, kingine sijakiona na kingine sijakiona. Muulize jirani yako, wewe ni nani? Amesema yeye nani? Ni Petro. Tunataka tuone kibanda cha Petro. Mwingine ni nani? Tunataka tukione pale ili tuweze kuenda sasa kwenye kutimiliziwa. Mungu hawezi kutimiza kama watu hawako serious ili watimiziwe. Hakuna anayeendaga leba bila mimba.
Kabisa.
Nimesemaje?
Hakuna
Kila anayeenda leba anahakikisha nani?
ana kitu tumboni.
Ana ujauzito. Siende leba kuchukua watoto wenzako kama una ujauzito. Na ukikwepa leba umekwepa nini?
Mtoto.
Toto. Isaya 37. Watoto wako malangoni kuzaliwa, lakini nguvu ya kupushi haipo. Maana yake baraka zipo nje nje, lakini nguvu ya kuzichukua zile baraka haipo. Unachukuaje? Kimaombi. Kupushi nini? Maombi. Unaposukuma maombi, maana yake unachukua mtoto wako. Unaposukuma maombi, maana yake unachukua baraka zako. Hebu tusome Mwanzo Kumbukumbu 28. Kumbukumbu, kitabu cha Kumbukumbu, Kumbukumbu. Kitachosoma kinasema nguvu ya utii na faida zake. Lakini acha twende hapa. Kuna faida zitaanza kwenye hilo neno, lakini chini ukifika 15 kuna hasara ya kutotii. Kwa hiyo kuna faida katika kumtii Mungu, lakini kuna hasara kutokumtii Mungu. Na hiyo hasara ndio alipata Adamu. Baada ya kushindwa kumtii Mungu, aliingia kwenye laana. Mungu akikwambia jambo usipolitii, yaani Mungu ana shida. Mungu ana shida. Mungu anatembea kwenye kutii. Lakini wakati naendelea kutafakari, nikamwambia Mungu, mbona hili somo umenipa miezi mitatu, umenipa hili somo lina mapana sana, miezi mitatu. Akanambia ibada ni nini? Alikuwa ananifundisha ibada ni nini. Nikaulizwa swali, nikasema ibada ni kukutana? No. Ibada ni kutoa sadaka? No. Ibada ni kusifu na kuabudu? No. Akanambia ibada ni utii. Ibada ni nini?
Utii.
Kama hauna utii, hauna ibada. Ndani ya kutii kumebeba. Yaani utii ni kama hizi nguzo zilizobeba nini? Sema jengo. Tukikosa nguzo huku, hili sio jengo. Kwa hiyo utii ni nguzo imembeba mwanadamu. Utii. Na akanambia ibada ni nini? Ibada ni utii. Pasipo utii umemuondoa Mungu. Pasipo utii hakuna ibada. Pasipo utii hakuna kitu chochote kinaweza Ili niweze kubeba mambo yangu ya kiungu katika jina la Yesu. Amen. Wewe mama uliyeingia saa hizi, naomba utaniona baadaye. Mbaya. Naomba usome. Tusome twende kwenye neno la kinabii. Jamani, sio kusema kulikuwa na upako, watu watashuhudia makubwa. Lakini kama huna utii, utakuwa msindikizaji na Mungu atakuchukia. Na Mungu ametuambia miezi mitatu ni saa 2 tuko imani, saa 6 juu ya alama na nusu tumemaliza, tunaingiza ibada nyingine. Mungu aturehemu. Tunahitaji kuvuka.
Tasoma kwa uwezo wa Bwana.
Amen.
Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza.
28 mstari wa kwanza.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako
Itakuwa utakapoisikia sauti. Ndani ya kusikia kuna sauti. Hello? Utamwona Musa anaona kichaka kinawaka moto, kile kichaka hakiteketei, lakini ndani ya kile kichaka, ndani ya ule moto kuna sauti. Kwa hiyo ndani ya sauti, ndani ya kuisikia sauti kuna kitu kinaitwa nini? Ndani ya kusikia kuna kitu kinaitwa nini? Sauti.
Sauti.
Utakapoisikia sauti yako,
Kwa bidii
kwa nguvu,
kutunza na kuyafanya maagizo
kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokuinua juu ya mataifa yote ya duniani.
yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote,
Na baraka hizi zote, tunaenda kwenye sote, mstari wa pili. Na baraka hizi zote, turudie tena,
na baraka hizi zote,
rudia kwa sauti, ni neno la kinabii.
na baraka hizi zote, na baraka hizi zote, na baraka hizi zote zitakujilia
Rudia tena mara ya pili, rudia mara ya tatu. Zitafanya nini? Zitakuijilia
na kukupata usikiapo sauti ya Bwana
na kukupata usikiapo sauti.
Mungu wako.
Hello. Unaisikia sauti ya Mungu wako. Anasema hizi baraka hazitazuiliwa utakapoisikia sauti ya Mungu wako. Hazitazuiliwa, amesema zitakuijilia. Yaani ni kitu kitatoka kwenye mikono, tuseme inatoka kwa mkono wa mchungaji inakwenda kwa mkono wa mshirika. Unaona alipopokea hii ya kwangu. Oh, simama Pastor Cheka na Yesu. Huyu anaitwa Cheka na Yesu. Simama. Yeye anachekaga tu na Yesu, hataki mambo mengi. Ukimchekea anakuangalia, anacheka na Yesu. Sasa baraka ziko kwenye mkono wa nani? Wa Mungu. Ngoja nichukue huu utukufu, lakini sio nilivyo. Umesikia? Usininote vibaya. Kwa hiyo mimi sasa tuseme ndo Mungu. Sasa huyu anataka vitu ambavyo viko kwa nani? Kwa Mungu. Ili avichukue hivi vitu, lazima awe na kitu kinaitwa nini? Tusomee hapa. Utakapo mstari wa pili anasema
Na baraka hizi zote zitakujilia kwa Mungu.
na baraka hizi zote sasa hivi ziko kwa nani? Kwa Mungu. Sasa ili zimpate Pastor Mary, soma hapo.
Amesema, na kukupata usikiapo sauti ya Bwana zitakujilia.
Zitafanya nini? Zitakuijili. Chukua sasa. Chukua. Chukua hivyo. Chukua vizuri. Atoke mjanja awai achukue. Aya, chukua sasa. Wameshanyakua. Kwa hiyo wewe umeshangaa huku. Mimi ningekuja wewe ningefanya hivi. Umeona eh? Kuna kaziada. Mwambie jirani yako, mwambie kuna cha ziada.
Kabidii.
Mwambie jirani yako kuna kabidii fulani.
Kuna kabidii fulani basi ujiongeze.
Inapasa ujiongeze. Ukitaka umuone Bwana lazima uwe na kielele kama cha Petro. Pastor, umepokea Umeisikia sauti au ni kunyakua? Bwana Yesu asifiwe. Amechukua, lakini chanzo cha kuchukua ni nini? Sema kuisikia.
Asikie.
Kuisikia sauti ya nani? Au kuyatunza maagizo. Endelea kusoma. Tupeleke vizuri.
Tatu.
Wa pili kwanza. Wa pili.
Na baraka hizi zote
Na baraka hizi zote maana yake ziko nyingi.
zitakujilia.
Mungu ana baraka moja. Mwambie jirani yako, Mungu ana baraka moja.
Mungu ana baraka moja.
Mungu ana baraka nyingi, lakini amesema na baraka hizi zote.
Mungu ana
Maana yake huyu mama, huyu si mama, si mama rafiki yangu. Huyu mama anaweza akachukua. Simama mwanangu, umependeza sana. Simama na wewe, simama njoo, simama na wewe, simama na wewe, usiniangalie, simama, simama na mwingine. Hivi hamnaga wanaume huko? Simama wewe tu uchangamke. Allah, Allah. Sasa weka hapa. Huyu kasikia. Unaona? Sasa anasema baraka hizi zote. Sasa kwenye hawa wako zaidi ya ngapi? Ya mmoja. Maana yake wako sita. Hapa atakayesikia kwa bidii, atakayesikia kwa bidii ndiye, kwa mfano tunatolea huyo amesikia kwa bidii. Sasa huyo aliyesikia kwa bidii anaenda anachukua baraka kwa yule, chukua kwa huyo, chukua kwa huyo, chukua na kwa yule, mnyang'anya alichonacho chochote, mnyang'anya alichonacho, anachukua na hicho, anachukua pale.